Kweli ambao wanafanya makosa na wanakiri makosa, wapo, lakini wapo ambao wamepewa jukumu hilo la kukamata kamata, wanajitengenezea ulaji wao. Wapo ambao hao wamekuwa kero katika jiji la Dar es Salaam. Unakuta faini, mtu ambaye anatakiwa amekiri kabisa kosa, anatakiwa kulipa faini ya shilingi 50,000 au 10,000 au 20,000, anatakiwa kulipa faini na ana hela ya kulipa faini, anakwambia hapana, hayupo mtu wa nini wa posi, kaingia kushoto, katokea kulia, kirikuu hii hapa, weka hapa, pikipiki yangu inatembea, naweza kufika hapo unapotaka niende nikalipe. Sasa kwa nini nipakize? Unapakiza kwenye kirikuu, yule kirikuu anasema mimi kirikuu yangu 20,000, mimi nilikuhitaji. Hayo ni machukizo. Unafika kwamba okay, sawa, nimepakia kwenye kirikuu, niko tayari kulipa hiyo hela. Unafika hapo yadi, yule mtu wa yadi akishakuona hivi, anatokea mlango wa pili, anasema ameenda kwenye chakula, anasema mpaka lini? Kesho. Unamfuata kesho, anakuambia amehamia, ameamkia site. Mbona mimi jana wakati unanikamata hukuwa site? Alafu anakuambia sasa, anakuja jioni, anakuambia sasa, wewe na bodaboda yako sasa unatakiwa ulipe 150,000 au 200,000. Sio haki, si ndio? Nilifanya kosa ndio, lakini sio haki utaratibu mwingine uliofuata. Ndio yamekuwa machukizo kwa watu wengi na madereva wengi wa bodaboda. Uongo kweli? Mheshimiwa Rais hataki hiyo. Mheshimiwa Rais inamuumiza sana kuona sisi viongozi tunaona watu wetu wanyonge wanaonewa. Haki bin haki. Tumekubaliana kama ni post mashine ziongezeke za kutosha, kama tukishakubaliana utaratibu ziwe za kutosha, na mtu asilazimishwe kwenda huko. Kama anaweza kulipa faini yake, mbona jeshi la polisi wamaliza, unakamatwa huko, biashara imefanyaje? Inaishia huko huko. Hivi kamanda OCD angekuwa ananikamata sola pale, alafu akaniambia subiri twende mpaka nani kule, alafu nafika naye amesafiri, mambo yangekuwaje pale Msimbazi? Tunaona kule Msimbazi wote wakiingia pale, Kariakoo nzima ingejaa pale. Maana yake kuna kosa zinafanyika hapo Kariakoo, yanaishia huko huko na faini zinapigwa wapi? Huko huko. Sasa ile imekuwa kero, na sisi viongozi wenu tumeiona. Ndio maana tunasema tunapokwenda kujadiliana hili, tunajadiliana na yote na kero ambazo zinatuumiza, ili tukitoka tunakuwa wamoja, tukivaa uniform tunafanana. Na hata ukiambiwa unaenda kumshusha mtu, basi unaenda kumshusha mtu na kutoka. Na hata ukiwa kama ni Bolt, kwa sababu siku hizi mtu anakuwa anaombwa huduma kwenye mfumo, anakwambia niko hapa long room. Sasa long room pale chini hamna nini? Hamna parking. Lazima tukubaliane, mtu akikuita eneo la long room wapi ukasimame, ili huyo mtu wako aje. Lakini pia tunao wenzetu walemavu ambao wanaendesha bajaji, nao tuwajali, wanatakiwaje? Lazima tuwaheshimu. Mimi siwezi nikaenda na mlemavu nikaanza kugombania nini nani wateja, nitakuwa sijamtendea haki, kwa sababu yeye kwa viungo vyake mpaka afikie bajaji twende kwenye kukimbizana, tutakuwa tumemtendea haki? Tutakuwa tujamtendea haki.
Wakati sisi tunafikiria haki yetu juu ya wale wanaosimamia sheria, na sisi tufikie haki ya wale ambao tunafanya nao biashara hapa mjini. Manake ile kamati itakapokwenda, hata mtakapofikiria vituo, msifikirie vituo kwa kuwachanganya. Hapana, hawa wanatakiwa wapate heshima na haki yao.